Juu ya bawa za hua.
How is the melody to that?
Sauti ya huo ikoje?
Sorry for me.
Ianzishe kwa ajili yangu Ani.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
No white dove. Sing it with me. God sent down His pure, sweet
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, ulikuwa ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
was a sign. I understand Ernie made two verses of that.
Nimefahamishwa kwamba Ani alijitungia aya mbili zake, nami nitawatungieni aya tatu.
I'm going to make you three verses. Noah
Nuhu alichukuliwa juu ya gharika siku nyingi, alitafuta nchi kavu kwa njia mbalimbali, shida alizipata, bali si kutoka juu, maana Mungu akampa ishara yake juu ya mbawa za ua, juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
on the flood many days, he searched in various ways, troubles, but not from above. For God gave him his sign on the wings. God sent down
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, ulikuwa ishara toka juu, juu ya mbawa za ua.
Jesus
Yesu Mwokozi wetu alikuja duniani siku moja, akazaliwa zizini katika hori la majani makavu, ingawa hapa alikataliwa, bali si kutoka juu, kwa maana Mungu alitupa ishara yake juu ya mbawa za ua, juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
came to earth one day. He was born in a manger though here, but not from above. For God gave us his sign on the wings.
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, lo, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
God sent down his though I have
Ingawa nimeteseka katika njia nyingi, nalililia uponyaji usiku na mchana pia, bali imani haikusauliwa na Baba aliye juu.
in many a way, I cried both night and day, but faith wasn't forgotten by the Father above. He gave me his sign
Yeye akanipa ishara yake juu ya mbawa za ua, juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
on the wings. God sent down his
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, lo, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua, oh, juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
God sent
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
on. Dear God,
Mungu mpendwa, nakushukuru kwa mambo hayo Baba.
I thank you for these things, Father. You give Noah the sign.
Ulimpa Nuhu ishara, uliupa ulimwengu ishara, nawe ulinipa ishara.
You gave the world a sign. You gave me a sign. And the next day, seeing that eagle flying.
Na siku iliyofuata nilipoona huyo tai akiruka, ee Mungu, kuna ujumbe unaokuja sasa.
Oh God, there's a message coming forth now. And I pray, God, that you let the dove lead.
Nami naomba Mungu ya kwamba utamwacha huwa aongoze.
Grant it, Lord. It's led me to a faith I never had before.
Tujalie Bwana, imeniongoza kwa imani ambayo sikuwa nayo hapo.
I know, God, I know it's going to be all right.
Najua Mungu, najua itakuwa sawa. Kwa hivyo nakushukuru kwa ajili yake Baba.
So I thank you for it, Father.
Na usiku wa leo tutumie ujumbe wako tena Bwana, kwa bawa za hua wa neno.
And tonight, send down your message again, Lord, on the wings of the dove of the Word. Grant it, dear Heavenly Father,
Tujalie Baba mpendwa wa mbinguni, na kila mtu anayepita jukwaani humu usiku wa leo na kule nje katika mikutano kote nchini, na hua wako mkuu wa imani aingie mioyoni mwao, akawape imani Bwana kwa ajili ya uponyaji wao.
and everyone that passes through this platform tonight, and out yonder in the meetings across the country, may your great dove of faith fall into their hearts and give them faith, Lord, for their healing. Remember that God is not a respecter of persons.
Kumbuka ya kwamba Mungu hana upendeleo.
He could have sent a message to Noah, could send it to John the Baptist, could send it to me, could send it to others.
Angeweza kuutuma huo ujumbe wa Nuhu, angeutuma kwa Yohana Mbatizaji, angeutuma kwangu, anaweza kuutuma kwa wengine.
I pray that that dove will fly into every heart right now, Lord, with his little golden beak and whisper
Naomba ya kwamba huyo huwa ataruka aingie katika kila moyo sasa hivi Bwana, akiwa na mdomo wake mdogo wa dhahabu, akiwanongonezea ya kwamba kwa kupikwa kwake, kwa majeraha yangu na kupigwa kwangu umeponywa.
that by his stripes, by my wounds and stripes, you are healed.
Ponywa. Mungu tujalie ya kwamba makosa yetu yatafutiliwa mbali, maovu yetu yatasamehewa, ya kwamba magonjwa yetu yataponywa.
God grant that our transgressions will be blotted out, our iniquities will be forgiven us, and that our sickness will be healed. It's in your hands, Father, in Jesus Christ's name.
Iko mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo, amin.
Amen. With your heads bowed just 1 minute longer.
Vichwa vyenu vikiinamishwa kwa dakika moja zaidi.
How many here would like to say, if you can and want to say this, Brother Branham, I've been wrong all my life.
Wangapi hapa wangetaka kusema, kama waweza na wataka kusema hivi, Ndugu Branham, nimekosea maishani mwangu mote, nimetaka kumtumikia Mungu, bali usiku wa leo mimi niko tayari kujitoa.
I wanted to serve God, but tonight I'm ready to surrender.
Mwombe Mungu ya kwamba huyo hua ataruka aingie moyoni mwangu usiku wa leo.
Pray God that that dove will fly into my heart tonight. I can feel it flutter its wings as it comes in.
Naweza kumsikia akipigapiga mbawa zake anapoingia.
Raise your hands, will you?
Inueni mikono yenu, sivyo?
Here in the visible audience, my all over the building.
Hapa kwenye kusanyiko linaloonekana, jamani, kote jengoni, kote kwenye wasikizaji nchini, kote, hata kwa kina ndugu Hunt na ndugu Coleman, kule kwa ndugu Leo na wengineo kule Tucson, hata kwa maskani ya Branham, kote katika pwani ya magharibi.
Way out in the audiences across the country, way up to Brother Hunt and Brother Coleman, out to Brother Leo and them, down into Tucson, over into Branham Tabernacle, across the West Coast. Raise your hands everywhere.
Inueni mikono yenu kila mahali.
I want the dove to fly into my heart tonight.
Nataka hua akaruke ingie moyoni mwangu usiku wa leo, akaniletee upendo mtamu wa Mungu juu ya mbawa za hua mweupe kama theluji, huyo Roho Mtakatifu.
Bring me God's sweet love on the wings of a snow-white dove, the Holy Spirit.
Leta kwangu usiku wa leo Bwana, na ukamiminie moyoni mwangu imani nayohitaji.
Bring it to me tonight, Lord. Drop into my heart the faith that I have need of.
Katika jina la Yesu Kristo naomba Mungu utusamehe dhambi zetu.
In the name of Jesus Christ, I pray, God, forgive our sins. The wounded dove has brought the message back.
Yule hua aliyejeruhiwa ameurudisha ujumbe.
Oh God, it's finished.
Ee Mungu, imekwisha.
We believe that.
Tunaamini hayo.
Just give us faith to believe it, we pray.
Hebu na utupe imani tukauamini huo, tunaomba katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. On the wing,
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji, Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu.
God,
Ulikuwa ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
where'd that dove come from?
Huyo hua alikuwa ametoka wapi?
I don't know.
Sijui.
He would have been out there in that wilderness like that.
Angalikuwa mle jangwani vivyo?
No, no.
La, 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 angalikuweko kule.
He would have been there.
Kwa nini alikuwa mweupe?
And why was he white? The Heavenly Father knows he's as white as my shirt.
Mungu wa mbinguni anajua alikuwa mweupe kama shati langu.
There he sat there.
Alitua pale.
But it was on the wing.
Bali ilikuwa juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
God sent
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu. Lo, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua,
on the wing.
juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
God sent.
Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu. Lo, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
Oh, don't you feel real humble?
Jamani, hamjisikii wanyenyekevu sana?
Let's just shake one another's hands and sing it on
Tusalimiane kwa mikono sisi kwa sisi tukaimbe.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji, Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
the wing. God, let's raise our hands again and sing it.
Tuinue mikono tukaimbe.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji, Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
Noah
Nuhu alichukuliwa juu ya gharika siku nyingi, alitafuta nchi kavu kwa njia mbalimbali, shida alizipata, bali si kutoka juu.
on the east trouble.
Mungu kampa ishara yake juu ya mbawa za ua. Lu juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji. Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu. Lo, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
Jesus
Yesu Mwokozi wetu
came to
alikuja duniani siku moja, akazaliwa zizini, katika hori la majani makavu. Ingawa hapa alikataliwa, bali si kutoka juu. Mungu akatupa sisi ishara yake juu ya mbawa za ua. Oh, juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji. Mungu alituma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
Mbona mimi niliye mzee
Being an old man suffered all my life. Why did he heal me now?
nikateseka maishani mwangu mote, mbona yeye akaniponya sasa?
I believe I'll ride this trail again.
Naamini nitarudia njia hii tena.
Got to bring a message.
Sina budi kuleta ujumbe. Nami namwambia baba yangu usiku wa leo, kama Junior alipoona katika ndoto usiku mwingine kuhusu mbawa za huyu hua akiruka kwenye hizi dirisha hapa.
I say to my father tonight, as Junior seen a dream of the night of the wings of this dove moving in these windows here. Lord, your servant's reporting for service.
Bwana, mtumishi wako yuaja akutumikie.
Amen. I'm ready.
Amina, niko tayari.
On the wing.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
God sent.
Mungu hutuma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
Tuamini sasa ya kwamba yeye yuaja juu ya kusanyiko.
Let's believe now that he's moving in upon the audience. On our wing.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
We're waiting, Lord. God sends
Tunasubiri Bwana Mungu tuma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
you have got prayer cards in this aisle here.
Ninyi mlio na kadi za maombi katika marefu haya hapa, songeeni mbele hapa, simameni mkajongee mbele katika marefu haya hapa upande huu.
Step forward over here. Stand up, step forward. On this aisle here. Over this way. On the wing.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
God sends
Mungu hutuma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
Wale mlio na kadi za maombi katika mstari huu, nendeni upande wenu wa kushoto.
those with prayer cards in this line, step out to your left.
Juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
On the wing. God
Mungu ituma upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.
those on the wing.
Lo, juu ya mbawa za ua mweupe kama theluji.
God sends.
Mungu alinitumia upendo wake msafi na mtamu, ishara kutoka juu, juu ya mbawa za ua.